Yo, e bwana, mambo vipi? Habari za muda mrefu ndugu zangu. Naona kitambo kidogo hatujawasiliana na hatujafanya revision ya program mbalimbali. Sasa leo niache maneno mengi. Kwanza I'm sorry, kuna watu wengi naona wananifuata kwenye DM zangu, wanaambia bwana it's long time nini umepotea, nilikuwa nimepata matatizo, ndio maana kwenye platform zangu nimekuwa adimu kidogo. Sasa leo na mambo machache sana ya kuzungumza, chache sana. Nataka tuiangalie. Nilikuwa napita pita nikakutana na video ya Zuchu. Hii video inaitwa Antenna. Moja kati ya video kali sana nimeikutana nayo. Wakati naitazama, kuna maswali au kuna mitazamo ikanijia kichwani kuhusiana na hii video. Umeona eh? Sasa nikatamani kushare nanyi kidogo. Of course najua kuna watu wengi watataka kuja kwenye wasaa comment au watajaji kwa hisia. Mimi naangalia uhalisia wa maswali ya kawaida au kama mwanadamu. Kwa hiyo sijaji hapa kusema kwamba labda namwataka au unafanya nini. Kwanza first of all, video ni kali sana. Director ni Folex. Amefanya kazi nzuri sana, nimeona pale mwongozaji Folex, lakini story ya Zuchu mwenyewe kama ilivyoandikwa pale kwamba story ni ametengeneza Zuchu. Sasa the thing ni kwamba kwa uchache sana dunia imefikia kubaya sana, ambapo kwanza shout out kwa katika hii tuseme nini, katika hii sijui niseme medani au tuseme katika eneo la udirector Bongo tunazidi kufanya vizuri. Naona vijana wazuri kama kina Joma au kina Forex, kina nani kina nani wanaendeleza vitu walivyowahi kufanya kina Adam Juma. Kwa mfano hii video ya Antenna ukiangalia the effect safi, sound effect, angles, shots, umeona. Sasa tuje kwenye storyline. Swali langu ni kwamba wakati Zuchu amefanya hii video au anatengeneza hii video, kwa nini amechagua story hii? Story hii kwa macho ya kawaida ni story nzuri ya ile video I mean. Effect zile, characters walioonekana, the way costume walivyoonekana, walivyovalishwa. Mimi wakati naangalia nimejiuliza alilenga kuonyesha nini? Alilenga kuportray nini? Maana yangu ni kwamba sasa hivi duniani kuna wimbi kubwa sana la watu kufanya kumwabudu shetani, kuworship secret society, jamii za siri kama unavyosikia Illuminati, sijui Freemason, sijui na vitu vingine na vitu vingine. Ukitazama vizuri video hii ya Zuchu ina utata. Kuna vitu ameportray humu katika namna ambayo katika macho ya kawaida unaweza ukasifia kwamba ni ubunifu, umeelewa? Lakini tunachojua ni kwamba kila video lazima iwe na storyline. Kuna kitu kinaitwa storyline. Naomba watu wasijaji kwa hisia. Mimi nimejaribu kutoa tu, sisemi kwamba ndo ana worship au anafanya vitu hivyo, lakini kiuhalisia video hii imebeba message nzito sana. Kwanza ukitazama ile video wakati ni kama wanafunzi wako mstarini, ile ni library nafikiri ya UD pale, UDSM, chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Ile watu kama wako parade hivi, mwalimu anasema mguu pande, mguu sawa, sijui nini, mara kuna watu wanadondoka. Umeona eh? Wanadondoka kama mapepo. Sasa wanachukuliwa wanapelekwa hospitali. Kidogo nikifanya review hospitali, baadaye anaonekana Zuchu anachukuliwa kwenye kuja mshikaji, sijui ni nani, jamaa amevaa nguo nyeusi, amevaa gloves nyeusi, amevaa kofia nyeusi na miwani nyeusi kama sikosei, ana mabawa meusi. Sasa ile peke yake ni tafsiri kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika namna mamlaka za giza. Tunaamini kwamba kiumbe chenye mabawa meusi mfano wa binadamu wana majina yao. Kwa mfano ukiangalia vitu kama Raven na vitu vingine, huwa tunaamini yule ameportray some dark powers, nguvu ya giza, au katika ulimwengu mwingine wa kiroho yule mtu amesimama kama fallen angel. Tunaamini malaika mwenye mabawa meusi kitaalam huwa tunasema ni malaika wabaya. Ni malaika waliomuasi Mungu wakatupwa toka mbinguni. Ndio maana katika kuportray story zote zinamportray malaika anavaa nguo nyeupe au mabawa meupe. Sasa the thing ni kwamba Zuchu anaonekana anapewa headset, anawekewa headphone lile na yule jamaa ambaye ana mabawa meusi na ana nguo nyeusi. Ile peke yake kwa yule mtu kuwa ni kama anamkaribisha Zuchu katika kiwanda cha mziki, anabadilisha nafsi ya Zuchu na kumpa ufalme au umalkia wa eneo la giza katika muziki. Ndio maana yule jamaa mwenye mabawa meusi anapomwekea headset Zuchu, alafu pale pale Zuchu anakuwa anapata kama anatoka kwenye ile hali aliyokuwa anaumwa, macho yake Zuchu anaanza kutoa kama michozi meusi. Umeona? Angalia vizuri, mkaangalia vizuri video. Sasa ni vitu fulani vya kutisha sana.
What is the story behind? Walitaka kuonyesha nini kwenye hiyo muziki, kwenye hiyo video? Anamuwekea ile headset, Zuchu anaanza kutambaa na crawl katika mfumo wa demonic kama shetani, kama unaweza kusema zombie. Umeona, baadaye anapanda ukuta, umeona ni kama amepata nafsi nyingine na umpa nguvu, anabadilika. Kwa hiyo ile yote Zuchu kuna vitu anaelezea kwamba swali namba moja, je, Zuchu ameingizwa kwenye jamii za siri, secret society, ambazo zimeunganishwa na mziki wake, au walitaka kuportray nini kwenye huo mziki, kwenye hiyo video? Yeye na director wake wanawezekana wamefanya bila wao kujua, lakini the meaning inatisha. Kwa hiyo anapofanyiwa hivi, kuna sehemu pia Zuchu anaonekana akiwa anaimba na ile macho yake anakuwa meusi, lakini yuko somewhere watu wamevaa nguo nyekundu, group la wale madansa, yeye yupo katikati kama malkia amevaa nguo pia lina mabawa meusi yamechorwa. So it's like some rituals, kama walikuwa wanafanya makafara au matambiko, kuna mabisu pale na vitu vingine. Kwa hivyo swali ni kwamba hivi vitu tunaendelea tu kujiuliza kwamba hii story ya hii video lengo lake lilikuwa ni kuportray nini, kwa sababu tunajua hii ni ya mapiano, ingeweza tu kufanyika na mambo kinamna yoyote, lakini hii message ni nzito. Sasa tuje kwenye jina antena. Antena kitaalam, kwa ufupi sana, naweza kachukua dakika nyingi, ngoja nimalize hapa kwa sababu simu nimeazima, mimi sina simu. Umeona antena antena, jamaa zangu wanacheka. Antena is like, jina la wimbo ni Antena, jina linaweza kawa ni kivyovyote, lakini antena ni nini? Antena is some receiver au some things ambaye inaweza kurusha some electric materials au signals ikabadilisha kwenda kwenye waves za radio au TV au kitu kingine. Kwa hiyo katika hii issue tunaona video inapoanza linatokea jina antena, lakini lile jina linaandikwa kwa font yenye damdamu na mnara ule, alafu kuna kitu kama radi kinapiga, wanatokea kama ndege kunguru wanaruka, ndio lile jina linatokea pale la Zuchu na wimbo na nini. Kunguru anatumika kama sometime kuportray dark energy, umeona eh? Alafu antena ni kitu kinachotoa waves au kinachodaka waves, kinachobadilisha mawimbi ya umeme kwenda katika mifumo mingine ya signal ili kupokelewa kama TV signals na radio. Kwa hiyo antena sasa tunachoamini kwamba Zuchu amepokea nguvu kutoka katika ulimwengu mwingine kwa maana ya antena au maswali ni mengi sana. Hii video kuna some issues ndogo ndogo kwenye hii video ina portray vitu vikubwa. Je, swali tu la mwisho ni kwamba Zuchu ana umalikia fulani tofauti na umalikia wa kawaida? Aliamua kuonyesha nini yeye na Forex katika hii video? Au labda tu wao wamefanya bila kujua, kwa sababu kwenye video kuna message kubwa sana ndugu zangu. Ukiangalia kwa mfano video moja iliyowahi kuzua utata ya Justin Timberlake inaitwa No Angels ya mwaka huu, miezi kama 8 9 iliyopita, kapata kuangalia ile video, inasadikika iliportray kwamba Justin Timberlake alikuwa ana renew mkataba mpya na kuzimu katika tasnia yake ya muziki kwa ajili ya kuzawadiwa mafanikio kadhaa ya kimuziki wake. Tunaona kina Lady Gaga, kina nani walishawahi kuportray kwamba wao wako side gani ya ulimwengu. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba video hii ya Antena ni nzuri, lakini ina message za kutisha ndani yake ambazo kwa jicho la kawaida unaweza kuona ni ubunifu, lakini kuna maswali mengi kwenye kila hizi effect au action au character zilizowekwa humu ndani. Je, mziki wa Zuchu unategemea nguvu fulani kutoka mahali fulani? Au je, amesainishwa mikataba rasmi kwenye jamii za siri, secret society na vitu vingine? Haya ni maswali tu tutaendelea kujiuliza. Mimi nashukuru tano za nguvu kwa Loni Azima Simu, anaitwa Jafari Mnyama, kijana wa porini lakini pia mshauri wa engo kwamba engo hii itafaa. Engo hii itafaa, kijana wa porini huyo hapo. Umeona ana bonge la mbisu, hebu onyesha. Oa, huyu jamaa hatari huyu.